Far and wide gospel.
Full dimension teaching from the man of God, Prophet Sanga.
Yea, the truth.
Ndio maana Mungu anasema nirudieni mimi nami nitawarudia. Acheni uovu wenu ili mimi niwarudie. Kwa swala kuacha uovu leo kwenye uwezo nini? Wetu sisi. Ili tumrudie Mungu. Tukiacha uovu Mungu anasema ataturudia, nasi tutamrudia. Kwa maana tukiacha uovu tutamrudia nini? Yeye. Kwa ajabu anasema acheni njia zenu mbaya, nirudieni mimi. Mungu aseme nitakuachisha njia zako mbaya. Anasema kwanza uamue kuacha njia zako nini? Mbaya. Mimi nitakurudia nikusaidie. Kwanza uamue. Ndani. Kama nimeamua kuishi maisha kumpendeza Mungu. Kwa hiyo atakuja atakaa ndani ili ule uovu usio na nguvu wa kushambulia tena kurudisha nyuma. Sasa wengi wanaacha uovu lakini hawaamui. Chochote unachokiacha bila kutoka ndani, you're wasting your time. Hata mke kama hajatoka ndani, unashangaa mwenyewe umemtandika, toka nenda kwenu, nenda kwenu, mwanamke gani muuni wewe, malaya, toka. Afu jioni unashangaa, wewe lala. Unajua yani si nini, si nimepata na nini mimi? Si nimechanganyikiwa na nini? Lakini wewe ndio umemfukuza nini? Nyumbani. Wewe unamwambia toka, sikutaki nini? Tena. Lakini baadaye mbona unajua njoo tuongee bwana, mimi ndio zangu shamisha, beba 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 beba, nenda. Beba nenda. Si ulinifanya uliwekea madawa wewe kwa na wewe. Lakini ukilala tu asubuhi, siku ya kwanza ya pili simu haipokelewi, simu haipokelewi. Hata kupiga ndugu wa mke. Bwana, unajua ilikuwa ni hasira tu, mimi ni binadamu nakosea. Mimi binadamu nakosea. Sasa haikutoka wapi? Moyoni. Lakini ikitoka moyoni, hiyo ni hairudi hiyo. Yafanya nini? Hairudi. Kwa lazima tuamue kuacha uovu tukia wapi? Moyoni. Tukia wapi? Yaani kuanzia leo mimi binafsi naomba nimpendeze Mungu kwa sababu who created you? God. Who died for you? Jesus. Umeelewa vizuri? Who is your provider? Jesus. Kwa it's very easy kwamba aliyeniumba mimi ni Mungu. Anajua nilikotoka, nilipo niendako ni Mungu. Ina maana kwamba ili maisha yangu yawe mazuri lazima naye mahusiano mazuri na nani? Basi, kwa sababu anafahamu. Anafahamu. Hicho tu. Sasa kwa mtumishi ukakaa akakuombea, wewe akupiga paka kuombea, lakini if you don't have a good relation with God, you will waste your time. Prophet or any man of God hawezi kubariki wewe. It's only God can bless you. Watumishi wote they are under Jesus. Wako chini ya Kristo. Kwa hiyo wao they don't have power to bless you until God allow you to be blessed. Sina vizuri? Yes. Kama nasema I bless you, akati Kristo hajasema I'm making noise. Napiga kelele. Kwa mwanadamu hana uwezo kumbariki mwanadamu mwenzie. It's only God can bless a man. It's only God. Sema Mungu alimuumba Adam na Hawa. Anasema kwanza akawabarikia. Akafanya nini? Akawabariki. Sasa kumbe anayebariki nani? Lakini je, Mungu aliwabariki wakiwa nje ya bustani ya Eden au ndani ya bustani ya Eden? Anasema ndani ya bustani nini? Eden aliwabariki. Wakati upo kwenye presence yake wanaishi katika maisha ya kumpendeza Mungu. Kwa kumbe ukiishi maisha ya kumpendeza Mungu, calculator is very simple, very easy. Blessing will follow you. Baraka zitakufuata. Chagua tu. Hata ndio akikuattack, Mungu atamtuma mtumishi wake wa kweli kukufungua wewe. Sababu sio kila mtumishi ni wa Mungu. Sio nini? Anasema katika I think wa Efeso, anasema Waefeso 3:5 anasema kwamba siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika roho. Zamani hizi katika roho.
Mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi. Zamani nini? Hizi. Kama vile mitume wake ni watakatifu na manabii. Kwa hiyo mtumishi yoyote ambaye hauishi utakatifu is not from God. Kama siuishi utakatifu, nawezaje kuondoa giza lililo ndani yako? Siwezi. Haiwezekani. Haiwezekani. Giza haiwezi kuondoa giza. Nini? Giza haiwezi kuondoa giza. Nuru huondoa nini? Giza. Kwa ina maana kwamba ili Kristo anitumie mimi, maana Kristo ndio nuru. Ili Kristo akae ndani yangu, lazima niishi maisha matakatifu ya kumpendeza yeye. Ili hekalu hili iwe nyumba yake yeye. Kwa kuwa nuru ikishakaa ndani, wewe unapokuja you have problem, if I pray for you, you will get deliverance. Why? Because there is the light in my body. Kwa nikizini inakuwa giza. Kwa giza ni kuondoa giza. Nikiongea uongo inakuwa giza. Nikitapeli inakuwa giza. Nikilewa inakuwa giza. Kristo hawezi kudhihirika hapo. Kwa nini? Ni mtakatifu. Yaliyofunuliwa yamefunuliwa kwa watumishi wake mitume watakatifu. Anasema watakatifu. Yaani watu ambao wameandaa mahekalu lao kuwa hekalu la Mungu. Amesema nayo nuru yang'aa gizani wala giza halikuweza tena. Sasa leo nakuta Tanzania, even deliverance, there is no deliverance Tanzania. Why? Kwa sababu watumishi wengi wameingia upande wa adui. Wamewaka tamaa ya fedha. Wameacha kusudi la Mungu. Wameingia kwenye kupenda pesa. Kumwona mtumishi ni pesa. Mtumishi yoyote ambaye anakuambia kumwona ni pesa, huyo sio wa Mungu. Huyo ananunua nguvu kutoka nini? Chini. Ananunua nguvu kutoka chini. Huyo kumwona ni pesa. Lakini mtumishi wa kweli wa Mungu, we pray for you free, utamuona bure. Kwa sababu humfuati yeye, unamfuata Kristo.
Yes.
And Kristo died for you free on the cross. I don't even get my point, yeah?
Yeah.
Kristo amekufia nini? Bure msalabani. Kwa wengi wanafuata watumishi hawamfuati Kristo. Wakijua pana Kristo. Njia ya kwanza kujua pale mahali pana Kristo, utaona kabisa. Kwanza mtumishi utamwona bure, atakuhudumia bure. Kwa kuwa anayekuhudumia wewe sio mtumishi bali nani? Ni Kristo. Mtumishi ni chombo, anatumika tu, ni mwili.
Yes, yes, hallelujah.
Anayefanya kazi ndiye aliyekuwa ndani yake.
Oh, yes.
Kwa hiyo hasifiwi mtumishi, anayesifiwa anayefanya kazi ndani yake ambaye ni Kristo. Utukufu hauendi kwa wanadamu, unaenda kwa nani? Kwa Kristo. Kwa kuwa Kristo ndiye alikufia wewe.
Amina.
Mwanadamu hakufia wewe kuokoa wewe hapa. Kristo anafahamu gharama na thamani yako wewe. Kwa sababu ndiye aliyekuumba wewe. Lakini mwanadamu nothing. Mimi ni chombo tu. I'm nothing. Hasifiwi mtumwa, bali anasifiwa aliyemtuma mtumwa.
Yes. Amen.
Mtumwa hawezi kusifiwa.
Mm.
Ila aliyemtuma mtumwa ndo anasifiwa. Nani kamtuma mtumwa? Ni Kristo. Mimi ni mtumwa wa Kristo. Kwa hiyo anayesifiwa ni Kristo. Kwa sababu laiti asingenituma mimi hapa, nisingekufikia wewe. Kwa hiyo sifa inatoka kwa nani? Kwa Kristo. Upate uponyaji, upate nini? Glory to Jesus. Kwa sababu mwanadamu sio mponyaji, mwanadamu sio mfunguaji, mwanadamu sio mlinzi. Kwa hiyo ukienda kabla kwambia siku muona ni pesa, fanya hivi na hivi, fanya hivi na hivi na hivi, huyo anachukua nguvu kwa Lucifer, sio kwa Kristo. Amesema nimetoa bure, nimepewa bure, toeni bure. Toeni bure nini? Mamlaka. Hakuna aliyenunua nguvu kwa Kristo. Kwa kama umepewa bure na Kristo, maana yake unatoa nini? Free. If you want money from people, meaning you are come from the death, from the hell. Mtu ambaye ananunua nguvu anakwambia kumuona, toa 100,000, toa 200,000 ili ubarikiwe, toa hichi, toa hichi, toa hichi. Huyo anapata nguvu kwa Lucifer. Kwa Lucifer ipate nguvu lazima ununue, utoe pesa ndio upewe nguvu. Kwa Lucifer lazima umwage damu ndio upewe nguvu. Kwa Kristo ni bure, amani bure, uponyaji bure, kuinuliwa bure, kubarikiwa ni bure. That's Jesus.
There are many fake man of God. Wanatumia jina Yesu. Yesu alisema kwamba hivi, wapo wengi watakuja nasema kwamba litumia jina lako, nasema siwatambui. Kwa sababu kama unatumia jina la Kristo na ni mlevi, you are making noise. Okay, there is the power in the name of Jesus. Yes, we believe there is the power in the name of Jesus. Lakini kama unatumia jina la Kristo na unazini, you are making noise. Haifanyi kazi. Ni lazima liwemo ndani ndio likitoka lina nguvu. Kama halimo ndani na kama yeye haimo ndani, powerless. Sio ili upate uponyaji, toa hivi, toa hivi, toa hivi. You're wasting your time. Kristo aliwafia nyinyi bure, na hata acha kuwaokoa bure, na hata acha kuwafungua bure, na hata acha kuwapigania bure, na hata acha kuwabariki bure, hata acha. Kwa sababu hakuna gharama yoyote inaweza kuzidi ile gharama iliyotoa msalabani. Hakuna.